Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mbosso pamoja na BILLNASS. Mbosso bana imebidi amfate BILLNASS kwa sababu BILLNASS ni mme wa African Princess, namaanisha Nandy. Lakini pia Nandy ndo anamiliki lebo ya The African Princess Label, ikiwa imemsaini msanii wa kwanza ambaye ni Yammi, ambaye huyu Yammi kwa sasa anahusishwa sana kutoka kimapenzi na Mbosso, na watu kama siku ya mwanadada Zuchu aweza kusema kwamba jamani, Yammi naomba jitahidi sana au watu wamnunulie lori la P2 ili asije akabeba mimba, maana namjua Mbosso jinsi alivyo, yani yeye mimba zipo waziwazi tu, zipo nje kabisa. Sasa Mbosso bana amekuja kwenye peji ya Instagram ya kwake Mwamba ambaye ni BILLNASS, na anamwambia kwamba ise, unaonaje mimi mkwe tukamalizana mapema kabisa, kwa sababu huyu mtoto nimemuelewa kweli kweli. Watu wanachukulia kama jokes, lakini wanaanzaga hivi, unajua zile kama ambavyo tunaonaga kina Harmonize anavyoanza mahusiano, wanaanzaga vile ni utani fulani hivi, alafu mwisho wa siku unakuja kuona boom, kitu kimeitikia. So hata huyu inaweza kuwa kama vile ni utani, lakini zile comments za watu ambazo zinakuwa sio kwamba mnaendana, mnaendana jamani, mmependezana, so zinakuwa zinawapush, yani ile kum approach au kumwambia kwamba mimi bana, kikweli mimi nimekuelewa, kwanza umesababisha mpaka mke wangu amechukia au mwanamke wangu ameshanichukia kwa sababu anahisi wewe ni mtu wangu, unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi sana jinsi ya ku start, yani jinsi ya kuanza na mtu kama huyo inakuwaga haisumbui kweli kweli. Sasa yeye alichokifanya BILLNASS aliweza kuposti wimbo wao ambao ni unaitwa ni Bruce Remix, akiwa amemshirikisha Barnaba, akiwa ni Barnaba Classic, Yamtz pamoja na Mbosso. Alipoposti hivyo akasema jamani, video imeshatoka, lakini Mbosso alikuwa mtu wa kwanza kujitokeza kwenye page ya Instagram kwake BILLNASS na kusema kwamba mkwe, unataka ng'ombe wangapi tumalizane mapema? Unataka ng'ombe wangapi tumalizane mapema? Maanake mimi sitaki usumbufu. Lakini BILLNASS akawa amemjibu Mbosso kwa kumwambia kwamba unajua nini, wewe ni familia kabisa, ng'ombe wawili tu inatosha. Yasema kwamba mtu wa maana kabisa BILLNASS. Yasema Mbosso, tunataka kazi nyingine wewe na Yammi. Yaani kiukweli nimependa sana the way ambavyo mlikuwa mko close. Wasema BILLNASS brother, BILLNASS Mbosso, familia bwana, atoe mmoja tu. Wanasema kwamba BILLNASS hapana, huwezi toa flat ton ya TZ kwa ng'ombe mbili tu. Hapana, kama anaongeza ng'ombe sisi tunamwachia moja kwa moja. Wasema brother, mbona kama hii remix imekuwa ni ya wewe na Yammi tu, maana humo ndani ni mabaraa mazito. Wasema tamaa kula kuku nne tamaa kula kuku nne BILLNASS, achana mambo ya ng'ombe. Mbosso, tunataka ngoma yako ya wewe pamoja na Yammi. Please, tunaomba, tumependa the way ambavyo mnajua kuigiza. Mbosso, tunataka ngoma yako jamani, tunakuomba sana. Watu kama angemalizia Nenga remix ya mwisho ndio apange hizo ng'ombe. Watu kama tutakosana isee Mbosso, mimi huyo mtoto kiukweli I really admire. Watu kama BILLNASS bamkwe umenisaliti au vile sina hela. Watu kwamba humu Yammi alimpenda sana Mbosso, huenda huyo ndio mume wake wa ndoto. Jamani, huyu mtoto alikuwa amejilainisha sana kwa Mbosso Khan. Zile picha na clip ndio matokeo yake haya. Mlitupeleka mbali sana. Wasukuma nyimbo ya taifa. Ila Mbosso unajua kucheza na akili ya huyu mtoto. Mchumba bora kwa ajili yako. Okay. Unasema kwamba BILLNASS, Mbosso si wa kumwachia tena huyo binti yetu. Tutakuta ameshabeba mimba muda si mrefu. Hata Zuchu kasema. Zuchu kasema kwamba huyu mtoto kapewe lori ya P2. Basi kwamba Yammi dada yetu amejua kutukomesha wanaodandia waume za watu. Basi kwamba du BILLNASS, mbona kama umelazimishwa kuposti kaka? What is second, 5 second? Okay.
Yaani ndio shida kubwa ya sisi wabongo na ndio inatuponza sana. Unakuta mtu yupo serious anasoma comments. Okay, wasi kwamba ila Mbosso kunguru kweli, mapicha picha yote yale kumbe matokeo yake ndo haya. Wasi kwamba usisahau aise. Wasi kwamba da yani ninavyopenda hela Mungu wangu, yani nikae tu nimlilie mtu ashindwe kwenda kutafuta hela, uwi hapana kwa kweli. Wasi kwamba jamani, mimi nilipitisha hii kapo moja kwa moja ipite kabisa. Yani kwanza nilipenda, wanaendana sana hawa watu. Wasi kwamba Wahindi wamekutana. Wanasema tunagawa magari bure. Wanasema kwamba mchumba bora. Wanasema kwamba Mbosso alikuwa kumbe anaigiza tu. Mimi nilijua ni wapenzi kweli. Kichwa changu kilichachamaa kweli kweli, nikavurugwa, nikawa sielewi nini kinaendelea. Nikawa sielewi nini kinaendelea kwa kweli. Nilivurugwa na kichwa changu kikasimama. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi nimegundua ni wimbo, basi amani ya moyo imepatikana. Kuna watu ambao niliweza kuona pia comments wakilalamika kwamba Mbosso anachokifanya sio kizuri. Mbosso anaonekana kumchukua mwanamke wake ambaye ni huyu dada. Lakini sasa wewe una pesa unafanyaje? Kwa mfano, tafuta hela, unaambiwa tafuta pesa. Pesa ni muhimu kweli kweli. Pesa ni za muhimu sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, uweke mtu wako hapo chini na sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Enjoy, ubaki nasi kwa taarifa ambazo tunapita nazo kila wakati. See you once you see me. Ciao.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.